Tunaadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu. Sherehe hii kama inavyotamkwa inabeba fumbo kuu la imani yetu. Sisi Wakristo tunaitwa wanaomwamini Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu. Lugha yetu ina mapungufu kuweza kufafanua nafsi tatu zinaundaje Mungu mmoja. Kwa kawaida tunahesabu kila nafsi ni moja, na kwa lugha yetu tungeona kwamba Mungu ni nafsi moja tu. Lakini hili fumbo limefumbuliwa kwetu kwamba tunamwamini Mungu mmoja anayejidhihirisha kwetu kwa nafsi zake tatu. Linaitwa ni fumbo, na sipo hapa kufumbua fumbo. Sina kusudio kutegua kitendawili hicho, ila imani inajengwa na mafumbo. Imani yoyote ile ina mambo ambayo yanapita upeo wa akili ya mwanadamu. Kinachotangulia ni imani, na imani inatusaidia kusema kwamba tuna Mungu mmoja ila anazo nafsi tatu. Kutokana na fumbo hilo, wapo wengi waliojaribu kulifumbua kwa akili zao. Tumesimuliwa tangu tukiwa wadogo kwamba Mtakatifu Agustino aliyekuwa amejaliwa akili kubwa sana alitaka kutanzua fumbo hili, kulifumbua lieleweke kwa kawaida kabisa. Kwa hivyo akajishughulisha kwa akili yake kufikiri fikiri, akitumia kipawa cha akili yake ili hatimaye atuambie kwa lugha nyepesi kwamba hizo nafsi tatu zinafanyaje Mungu mmoja. Alihangaika sana. Ndipo masimulizi yanatuambia malaika mdogo katika umbo la mtoto akajitokeza mbele yake. Na wakati huo Agustino akitafakari kwenye ufukwe wa bahari, akitafakari Utatu Mtakatifu, akamwona mtoto yule akijaribu kuchota maji baharini, akiweka kwenye tundu, kwenye shimo dogo ambalo amechimba pembezoni mwa bahari, ambapo ni mchanga mtupu. Anachota maji mle akiyaweka ndani ya shimo lile. Simulizi inatuambia Agustino alivutiwa na mtoto yule, akamuuliza, unafanya nini hapa? Mtoto yule akasema, nataka kuhakikisha bahari yote hii inaingia hapa kwenye tundu hili dogo. Agustino akamcheka mtoto yule, akasema, kweli wewe ni mtoto. Hivi kwa akili yako ndogo hiyo unafikiri maji yote haya yataingia hapa? Akaambiwa mtakatifu yule kwamba ndivyo wewe unavyohangaika kwa akili yako hiyo ndogo kufikiri utaelewa Utatu Mtakatifu ukoje. Simulizi hili wengi mmeshalisikia bila shaka, na sina kusudio kulichambua lilivyo, lakini linatusaidia tu kujua kwamba mbele ya Mungu kuna mengi yamejificha. Ndio maana anaitwa Mungu. Yako mengi, na sisi tukiongozwa na imani, sio sheria wala si sayansi inayotuongoza, japo teolojia inaweza kuchukuliwa kama sayansi. Tukiongozwa na imani, tunasikia ndani ya moyo wetu kuna Mungu mmoja, na hayo mafumbo tunayaelewa kiasi kile cha kutosha kuishi imani yetu. Kwa hiyo leo masomo yanatudokeza tu tuelewe kwamba Mungu huyu mmoja tunayemwamini amejidhihirisha, amejifunua kwa watu, kwa viumbe vyake katika nafsi tatu tofauti. Kwenye somo la kwanza kupitia kitabu cha Kumbukumbu la Torati tunaambiwa mkumbuke na mfikirie Mungu wako. Huyu Mungu aliyekuumba, huyu huyu amekuhangaikia ulipokuwa utumwani, utumwa wa Misri na utumwa wa Babeli, wanaambiwa Wayahudi. Amekuhangaikia Mungu huyu, amekupigania, amekuwa akikufundisha umjue na umtumikie. Hili somo ni ufupisho uliokuwa unatuandaa yale ambayo tutaambiwa kwenye Agano Jipya, kwamba Mungu ameumba, Mungu amefundisha, Mungu amekomboa. Ukitafakari sehemu hii ya Kumbukumbu la Torati, unaona ni madokezo ya kazi ambazo Mungu anadhihirisha mbele ya viumbe vyake. Kwamba nimeumba, amekuumba, akakukomboa na akakufundisha. Hayo yanadokeza kwa ujumla kazi za Mungu. Somo la pili, Mtume Paulo anawaambia Warumi, sisi tuna roho, si roho ya utumwa wala si roho ya uoga. Tuna roho anayetufanya sisi tuwe wana, yaani watoto, tunaoweza kumwita Mungu kama watoto, Aba, yaani baba. Mtoto anapojifunza lugha kuna maneno anayafupisha. Mama anaweza asikosee, lakini baba anaweza kukosea, asema aba au ba. Polepole anavyokuwa anajifunza kutamka vizuri. Kama Mtume Paulo anasema sisi ni watoto, tunatamka kama watoto. Aba maana yake baba. Tunamuita Mungu Baba, yeye ambaye kwa Roho wake ametufanya kuwa wana, ni warithi pamoja na Kristo. Somo hilo linamtaja Mungu Baba, linamtaja Mungu Roho, linamtaja Mungu Roho Mtakatifu. Nafsi hizo ni Mungu kamili, lakini ni Mungu mmoja katika huo utatu wake. Ukiunganisha na somo la kwanza, tunaiona kazi kubwa ya Mungu Baba ni kutuumba, na kazi kubwa ya Mungu Mwana ni kutufanya na sisi wana kama yeye, kwa sadaka yake, kwa ukombozi tuliopokea. Na kazi kubwa ya Mungu Roho ni kutufundisha tumfahamu Mungu katika utatu wake. Hata kwenye somo la tatu, Injili, Bwana Yesu anatuambia, anawaambia wanafunzi wake, anatuambia na sisi, enendeni ulimwenguni mote, enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Anataja Utatu Mtakatifu. Anatuagiza kuenenda na kubatiza. Na kisha hapo anatueleza kwamba kisha kubatiza muwafundishe ili wakishajifunza wamjue vizuri Mungu katika utatu. Ndugu zangu, masomo haya matatu yanamtaja Mungu na anatufundisha juu ya utatu wake. Kubwa kwetu si kutaka kutegua kitendawili cha fumbo hili, Hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na ni Mwana pekee aliyefunuliwa hayo kwa sababu yuko kifuani mwa Baba yake. Maandiko yanatuambia hivyo. Lakini inatosha kwamba tunaye Mwana aliyeishi kama sisi, na ndiye aliyetufundisha kwamba yeye ni Mwana katika Utatu Mtakatifu, na ndiye aliyesema bado mna mengi ya kujifunza, mmemjua Mungu kwa kuwa amewaumba, mmenijua mimi kwa kuwa nimewafundisha na nimewapenda upeo. Anakuja Roho Mtakatifu atakayewafundisha yaliyobaki na kuwakumbusha niliyowafundisha. Tunaye Mwana. Mungu alijidhihirisha katika hali yetu kwa njia ya Mwana. Asingekuwa Mungu kama angekuwa katika hali yetu tu, na ndio ukomo wake. Alijidhihirisha kama Mwana, akasema kuna mengi hamuyajui, kuna kinachozidi zaidi yake. Angekuwa mwana tu, mwanadamu tu, basi tungeishia kuwa waabudu sanamu, tungeishia kuwa waabudu viumbe. Kwa kuwa Kristo ni zaidi ya mwanadamu, na yeye ametufunulia kwamba Mungu ni mkuu zaidi ya alivyo Kristo, ndio maana maabudio yetu si sanamu, ila kwa asiyeamini anaishia kwenye nafsi hiyo moja inayojidhihirisha kwa msalaba, kwa picha, kwa sanamu. Anafikiri ndiye Mungu huyo mwisho wake. Sisi tunajua Kristo amemfunua Mungu kwa namna ambayo haielezeki waziwazi, na hivyo tunachokiabudu hakiishii kwenye macho yetu tu. Mungu anazidi yale tunayoona, yale tunayofikiri kwa akili yetu, na yale tunayoweza kugusa. Na hivyo ibada yetu ni sahihi, inampa Mungu utukufu anaostahili. Tukimpunguza akabaki katika nafsi moja tu, akabaki katika neno tu, akabaki katika maandiko tu, tunakuwa tumejiandikisha katika waabuduo viumbe, waabuduo sanamu. Tunakuwa tumempunguza mno, na hatia ya kuabudu viumbe inakuwa yetu. Kwa hiyo tusihangaike na alivyo katika utimilifu. Tutajua wakati utakapotimia, tutakapokuwa mbele yake uso kwa uso. Na tunaambiwa jehanamu, yaani ule moto wa milele, mateso yake ni kunyimwa nafasi ya kumwona Mungu katika utakatifu wake. Hiyo ndio adhabu kuu, ndio mateso makuu. Si moto kama moto huu tunaotumia kupikia, ila kule kushindwa, kunyimwa nafasi ya kuwa na yeye katika utimilifu wake, hiyo ndio adhabu kubwa ambayo mwanadamu anashauriwa asiipate. Sasa tufanye nini sisi? Sisi katika Utatu Mtakatifu tunaalikwa kushiriki uzima na upendo na fukuto, yani joto la ule uzuri wa Utatu Mtakatifu. Tunaalikwa kushiriki, na ndio hasa kusudio la maadhimisho haya, kushiriki uzima wa Utatu Mtakatifu. Kwa vipi? Kwanza, kushiriki kazi ya Mungu Baba. Tunaposhiriki kazi ya Mungu Baba, tunakoleza lile joto, ule uzima unakuwa hai ndani yetu. Tumeambiwa kazi ya Mungu Baba ni kuumba, na pili ni kutetea. Anaumba, anatetea, anakomboa. Kazi ya Mungu Baba anatuumba, tunashirikishwa kwa upendo wake kazi yake. Ndio maana tunao wazazi, wazazi wa mwili wanashirikishwa. Kitendo cha kuwa mzazi Kwa Kiingereza anaita procreation. Yaani unaumba kwa niaba, unashiriki kwa niaba ya Mungu. Tunashirikishwa kazi ya Mungu ya kuumba kwa wazazi, lakini tuna wazazi wa kiroho. Ndio maana ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili. Ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili. Hata sisi wazazi wa kiroho, tukianzia na wasimamizi wetu wa ubatizo na kipaimara na mashahidi wa ndoa na watawa na makasisi, ni wazazi wa kiroho. Tunashiriki kazi ya Mungu Baba ya kuumba. Zaidi ya kushiriki kazi ya Mungu Baba, wajibu wetu katika Utatu Mtakatifu tumeambiwa ni kushika amri zake Mungu. Tumeambiwa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya 40, shika amri na maagizo yake Mungu Baba. Tunashiriki uzima wa Mungu, tunashiriki Utatu Mtakatifu kwa kushika amri zake. Tunaishi katika familia hiyo takatifu, tunaonja, tutapata utimilifu baada ya kifo chetu, lakini tunaonja katika uzima huu kwa kushika maagizo yake. Zaidi ya hayo, tunashiriki uzima wa Utatu Mtakatifu kwa kutambua kwamba sisi hatukupokea roho ya uoga wala roho ya utumwa. Kwa hiyo tusijitakie utumwa. Kujitakia utumwa wowote ni kujiandikisha kwenye kambi iliyo mbali na Utatu Mtakatifu. Tuna utumwa wa dhambi, tuna utumwa wa ulevi, ulevi wa aina mbalimbali, nao ni utumwa. Tuna utumwa mwingine ni wa madeni, utumwa wa hasira, utumwa wa chuki au wivu mbaya. Basi mtu anakuwa mtumwa kiasi kwamba anashindwa kujitenga na hali hiyo, anashindwa kujitenga na kasoro hiyo. Sisi hatukupewa roho ya utumwa, hatukupewa roho ya uoga. Hata uoga ni utumwa pia. Hatukupewa roho hiyo, tumepewa roho ya kufanyika wana. Na mwana kielelezo bora kuliko vyote, kielelezo bora ni Yesu mwenyewe. Alivyoishi ndivyo mwana anavyotakiwa kuishi. Hatukupewa roho ya utumwa, hatukupewa roho ya uoga. Tunataka kushiriki uzima wa Utatu Mtakatifu ambao ndio tutaushiriki kwa utimilifu wake baada ya maisha haya. Tunaanza sasa kwa kuishi kweli hadhi hiyo ya kuwa wana, kwa kukataa roho ya utumwa wowote ule na roho ya uoga. Hapo tutakuwa tunashiriki uzima wa Utatu Mtakatifu. Tunaweza kutafakari tena Warumi sura ya 8 aya ya 15. Sisi ni wana, na mwana mzuri anamsaidia baba yake, anamsaidia kaka yake, anasikiliza mafundisho yake. Ndio namna ya kushiriki Utatu Mtakatifu. Tunamsaidia baba kwa kushiriki uumbaji, tunamsaidia mwana kwa kushiriki ukombozi, tunamsaidia Mungu Roho Mtakatifu kwa kufundisha. Leo tuna kwaya hapa, kwaya ya watakatifu wote na kwaya ya Antoni wa Padua mwenyeji, na kwaya nyingine za kwetu za jimbo ziko hapa. Wanashiriki kazi hiyo ya Utatu Mtakatifu kwa kufundisha kwa njia ya nyimbo, kwa sababu wanafundisha na maneno wanayoimba yanakomboa, kwa sababu kule utasikia maneno yanayogusa moyo, yanayoongoa roho. Tunashiriki kazi hiyo kwa kuwa tumepewa roho hiyo ya Mungu. Tunashiriki Utatu Mtakatifu pia Kwa kutimiza agizo tunalopewa na Yesu, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mathayo sura 28 aya ya 19. Enendeni mkawafanye yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maana kwa kubatizwa tunashiriki mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Tumetafakari sana hayo wakati wa Pasaka. Tunaagizwa tukashiriki, tukawabatize. Ndio maana tunaitwa kushiriki uzima wa Utatu Mtakatifu. Sura ya 28 aya ya 20 anasema mkawafundishe. Mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Ndio maana anasema Utatu Mtakatifu mbele yetu ni mwaliko wa kushiriki uzima wa familia itakatifu ya Mungu mmoja katika nafsi tatu. Mimi na wewe tunaposhiriki kazi ya Mungu Baba kuumba, tunakuwa tumejitokeza zaidi katika nafsi ya Mungu Baba. Tunaposhiriki katika kuokoa, kutetea, kuongoa watu, tunajitokeza zaidi katika sura ya Mungu Mwana. Tunaposhiriki katika kufundisha, kufariji, kukumbusha, kuonya, kuongoza, tunajikuwa tumejitokeza katika sura ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa kiasi kidogo tunaweza kujitokeza katika nafsi hizo tatu, lakini tunabaki mtu mmoja, sababu sisi tunashirikishwa. Basi kama inawezekana tukavaa sura ya Mungu Baba au tukavaa hali ya Mungu Baba au Mungu Mwana au Mungu Roho Mtakatifu, na tunaona inawezekana, basi Mungu katika upeo wa uweza wake na utukufu wake anajitokeza kwa namna hiyo kwetu, na hatuwezi tukamfunga kwa maneno yetu au kwa fikra zetu. Kazi kubwa, tujitahidi kushiriki Utatu Mtakatifu, tukatangaze habari njema. Wajibu haujaisha. Tukatangaze ili wote wawe kwenye familia hii, kwa kuwa wanabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tukatangaze, tukashuhudie kwamba roho tuliyopewa si roho ya uoga. Uoga mbaya unatutendesha dhambi. Uoga wa hekima unatuongoa katika dhambi. Wa kumcha ni Mungu, wa kumwogopa ni Mungu, na kwa kulishika neno lake na maagizo yake tunakuwa hai katika Utatu wa Mtakatifu, na tutatarajia kumuona katika uzuri wake na kupata furaha tunayoitamani. Basi Mungu atuimarishe, aimarishe kwaya zetu, aimarishe wito wetu, utawa na ukasisi na familia, aimarishe utume wetu kule tunakojitokeza kutenda kazi, na daima tuwe mashahidi kwamba sisi ni wana Utatu Mtakatifu, kwani nafasi yetu inagusa wengi na inamtangaza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Asante.